Ni ndege ambaye amekuwa na majina ajabu ajabu tangu kuingia katika vinywa vya Wakenya. Namzungumzia hapa ni ndege aina ya tomboro, wengine wanamuita vituitui na wengine wanamuita quail, ambapo tangu aingie humu nchini basi amekuwa gumzo la mjini, ambapo wakazi wa eneo la Thika waliandaliwa siku maalum ya ulaji wa ndege huyo au ukipenda quail, ambapo mapochopocho kama vile mayai ya tomboro, nyama na hata keki iliyotengenezwa na mayai ya ndege huyo iliandaliwa. Hafla hiyo iliandaliwa na shirika la Mount Kenya Quail Cooperative kwa minajili ya kuelimisha wakazi wa eneo hilo kuhusu manufaa ya ndege huyo pamoja na mbinu tofauti za kufaidika na ukulima wake. Pia shirika hilo liliwataka wakulima kutohofia kufuga ndege hawa wakilinganishwa na ukulima wa kuku ambao una gharama kubwa zaidi. Hafla hiyo hata hivyo inatarajiwa kufanyika kila mwaka katika sehemu tofauti za humu nchini, hamasisho kuu ikiwa ni kuhamasisha Wakenya wajihusishe na ufugaji wa ndege huyo.
This day as Kiambu County Quail Eating Day, featuring only on farmers to come and exhibit the various products out of quail.
Kulima ya quail inaweza kutupeleka habari sana wakulima wa Kiambu County. Vile tuko na shamba kidogo, na hata tunaona ikiwa kama ni mayouth yetu, tukiwafundisha kufuga quail hawatakuwa wakitumia shamba kubwa, hata ikiwa.